Kwa siku ya leo ndani ya mjadala mkuu tunajadili mimi na wageni wangu maadili ya viongozi wa umma ni yapi hasa na yanatokana na nini? Basi ni baki hapo mpaka tamati ya kipindi hiki ufahamu mengi zaidi yatakayojiri hapa katika mjadala mkuu. Lakini kukumbushe, ndani ya mjadala mkuu kwa siku ya leo ninao wageni wangu hapa. Wa kwanza ni Ronald Rwechungura, huyu ni mwadili ama ethics. Lakini yupo hapa Grayson Mgonja, huyu ni mchambuzi masuala mbalimbali siasa, yupo hapa. Lakini mimi ni Athumani Miholo, nikusihi uambatane nasi bega kwa bega mpaka tamati ya kipindi hiki kufahamu yatakayojiri hapa ndani ya mjadala mkuu. Mzee Rwechungura, habari kwako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema sana.
Karibu sana. Ni muda hatujaonana.
Asante sana. Muda. Ni kweli. Ndio maisha.
Mambo yanaenda sasa.
Yanaenda vizuri. Yanaenda vizuri.
Grayson Mgonja, salama?
Safi. Mambo yanasema.
Kwema?
Safi kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Leo tunaangalia maadili ya viongozi wa umma. Nianze na Mzee Rwechungura. Hivi tunaposema maadili ni nini hasa? Karibu sana.
Maadili kimsingi ni kama nilivyowahi kusema mwanzoni, ni falsafa au sema ni hekima. Yaani ni hekima ya kufanya maamuzi. Kinachomsukuma mtu kufanya maamuzi mazuri yaliyonyooka na kuishi maisha ambayo jamii inayakubali, anatumia maadili. Hasa tunapozungumza hasa maadili, tunaposema maadili ya viongozi, maana tunasema viongozi wanaofanya maamuzi, viongozi wanao toa mwelekeo wa nchi, wa vitu mbalimbali, wa taasisi mbalimbali, lazima watende kwa uadilifu, wafikiri kwa uadilifu na wanie kwa uadilifu, wawe na tamaa kuwa uadilifu, yani kwa maana ya kwamba maamuzi watakayofanya yawe katika mstari ulionyooka, yawe ni kwa mujibu wa sheria, yawe yanaleta heshima, yasiwe na mgongano wa kimaslahi, alafu wajue kabisa kwamba yana madhara, na madhara ni kwao wenyewe na familia zao, sio kwa mtu mwingine, na wajue kwamba jamii inawaona naangalia. Hayo ndio maadili.
Hayo maadili yanatoka wapi, ama msingi hasa wa maadili ni upi?
Msingi wa maadili, tuseme wadau wa maadili sasa, labda tungeweka kitaalamu kabisa. Wadau wa maadili tuseme ni watatu. Kitaalamu kabisa ni watatu wadau wa maadili. Wa kwanza tunasema ni roho au spirit. Wa pili, yani roho, tunaposema roho ni wewe, yani wewe. Kwa mfano tunaposema Athumani ni roho. Athumani ni roho ambayo yuko ndani ya mwili huu. Alafu mwili huu una nafsi. Kwa hiyo kuna roho, kuna nafsi, kuna na mwili wenyewe. Hiyo ndio na hiyo tunasema ndio wadau wa maadili kimsingi. Kwa hiyo roho, nafsi au moyo na mwili
Na mwili. Hao ndio wadau wa maadili.
ndio wadau wa maadili kitaalamu kabisa.
Nije kwako, sawa, nije kwako Grayson.
Ndio.
Grayson Mgonja, maadili, sababu ni mdau wa sheria, labda utueleze hapa, maana kuna ile secretariat ya maadili ya viongozi wa umma. Maadili msingi wake ni nini hasa katika nchi yetu ya Tanzania hapa?
Of course, la neno maadili, ethics, kwenye forum ya tasnia ya sheria imejikita zaidi katika rules which are agreed by society. Yani ni standard fulani ya mwongozo ambao unakubalika ndani ya jamii. Yani kwamba ni mwongozo fulani ambao matendo yake yako acceptable ndani ya jamii, kwamba ukifanya nje ya yale matendo unaonekana kwamba wewe haupo katika mfumo wa maadili. Kwa hiyo by the way, general term ya neno ethics ni standard of acceptable doings katika jamii.
Kwa jamii inakubaliana kwamba hili halifai, hili linafaa. Kwa ukienda kinyume unaonekana ni wa ajabu kabisa, umevunja maadili.
Yes. Unaonekana kabisa kwamba yes.
Hiyo ndio maana fupi.
Ndio maana fupi ya msingi wa neno maadili katika medani ya sheria.
Mzee Kitachungura, haya maadili sasa yana umuhimu gani kulindwa? Maana mwingine maadili nini bwana? Yana umuhimu gani kulindwa haya maadili?
Jamii inatazama, kama mwanasheria alivyosema, jamii inatazama, imekubaliana kwamba haya ndiyo mambo tunayotaka au ndiyo mambo yanayopaswa kuwa. Sasa wewe usipofuata maadili kuna madhara yake, kwa sababu maadili wanapotunga sheria yanajengwa katika misingi au katika kanuni. Kuna kanuni zake. Wanapotunga hata sheria inazingatia zile kanuni. Uadilifu ni kanuni kama 10 hivi. Ni 10. Kuna uadilifu, kanuni mojawapo ni uadilifu, yani integrity. Kuna kanuni ya uwajibikaji, accountability. Kuna kanuni ya uwazi, transparency. Kuna kanuni ya usiri kwa mambo mbalimbali ya siri, vitu usiri tuseme, lazima uwe na weka siri za serikali, ni kanuni. Kuna kanuni ya kuheshimu haki za binadamu. Ni kanuni hizo ziko kama 10 hivi, ziko 10. Kwa hiyo hizo kanuni usipozifuata, ni kanuni zipo, yani ni tusemeje, ni principles. Usipozifuata madhara yake yako pale, yako pale pale. Usipokuwa ni mtu mwadilifu, yani usipokuwa na uadilifu, hiyo na hiyo kimsingi ni package nzima. Kwa mfano jana alikuwa anazungumza waziri mkuu, alizungumza principle mojawapo ya uadilifu. Sasa lakini hiyo ni moja,
Ipi hiyo kwa faida ya watazamaji?
tunasema integrity, yani kwamba mtu asile rushwa, mtu asijihusishe na matendo kama hayo ya rushwa. Hasa ndio alikuwa anasisitiza watu ambao wana uwezo wa kupata pesa kwa njia ya rushwa, kama watu kwa mfano wa TRA, watu wa leseni, watu wa tenda hizi mambo ya procurement. Ameeleza sana, lakini ameeleza principle moja tu ya uadilifu, yani integrity. Tunahitaji watu wenye integrity. Lakini unaweza ukawa na integrity, huli rushwa kabisa, sio mrushwa kabisa, yani ujihusishe na chochote kinachohusu rushwa, lakini unakanyaga haki za binadamu, uheshimu haki za binadamu, au uko unaheshimu haki za binadamu, huli rushwa kabisa, lakini huna uwezo wa kuweka kitu chochote moyoni. Baraza la mawaziri imekaa, tuseme ndio serikali imejadili kitu, wewe yani inakukereketa kabla msemaji hajasema chochote, wewe umeshakitangaza kwa watu. Yani una usiri, tunasema weight bearing capacity. Una yani unakereketwa kusema kitu. Una ule uwezo wa kuweka siri. Kwa sababu watumishi wa serikali wanaahidi kutunza siri za serikali. Unaweza ukawa mtunzaji wa siri za serikali lakini hufuati sheria. Kwa hiyo misingi yoyote 10 inabidi iende pamoja, inategemeana yote, ndipo maadili sasa.
Inategemeana. Inapotegemeana ndipo tunapata yale maadili. Kwa hiyo lakini tukitembea na kifungu kimoja maadili inakuwa changamoto kupatikana.
Ni moja, yani changamoto kubwa sana, kubwa sana.
Mgonja, huyu kiongozi sababu tulimsikiliza Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba alisema katika kile alichokizungumza alipokutana na viongozi wa Sekretarieti ya Maadili ya Umma, viongozi wa Sekretarieti ya Maadili ya Umma, akazungumza kuna changamoto ya maadili hapa nchini. Ni kweli wewe hilo nao kwanza umeliona?
Unapokuwa kiongozi katika status ya prime minister, lazima uwe ni greater thinker au uwe ni mtu wa logic. Logic ni ule uwezo wa kureason, uwezo wa kutafasiri baya na zuri, zuri na baya. Kwa hiyo kwa kutamka vile, maana yake reasoning capacity yake imefanya interpretation kufikia ile goals, malengo mahususi. Na always katika interpretation ya greater thinker, moja ya sifa kubwa inayomwezesha kutofautiana na watu wengine ni kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Maamuzi yaliyo sahihi ni yapi? Maanake lazima umefanya analysis, umefanya synthesis, umefanya experiment. Kwa maana yake mpaka anakuja kuleta package kwamba hiki kitu kipo, mkakishughulikie, maana yake obvious kipo. Na in a real sense tuje katika lakuna sasa hivi ya watumishi wa umma. Mheshimiwa Waziri kuna maeneo aliyoyagusa Ukiangalia kwenye zabuni kama alivyosema mzee wangu Chungula pale kwenye zabuni kuna namna pale hawa wanatengeneza ili kupata zabuni, kuna namna inatengenezwa pale, mambo ya hovyo yako pale. Lakini hizi tenda hizo unazoziona pia kuna namna amezigusia mheshimiwa, na maeneo ya procurement haya kwenye manunuzi, mauzo manunuzi ni maeneo ambayo anajaribu kuielekeza tume kwamba itoe macho. Kuna kitu tunakiita human trait. Human trait ni namna ambavyo mtu anakuwa na vimelea vya uhalifu. Ukija kwenye elimu pana ya uhalifu inazungumzia sifa za mtu mhalifu kwamba yawezekana kuna mtu ambaye anazaliwa born crime, yani wana historia ya uhalifu kwenye ukoo wao, babu aliuawa kwa wizi, baba mdogo, mjomba. Ukija kwenye wataalamu wa criminology na penology wanatoa fasili nzuri ya born crime. Lakini kuna ile mtu anafanya uhalifu kwa ajili ya tamaa. Mfano kuna mtu ameajiriwa kwenye sekta ya serikali with good hand, kwa sababu unapoajiriwa kuna kiapo cha utii, kuna kiapo cha maadili ambacho huwa unakiapa kwamba nitaitumikia jamhuri, nitafanya hivi, nitafanya hivi with due respect. Sasa msingi unakuja kwamba huyu mtu akishaingia kule sasa, yeye sio kwa mwongozo wa serikali, kwa sababu serikali inakuajiri na kulipa mshahara, kwamba tunaamini mshahara huu kwa hapa tulipokuajiri hapa utakufanya ufanye kazi kwa ubora. Kwa hiyo dhumuni la wewe kuadapt kwenda kwenye tafasiri ya uhalifu, ndo tunarudi kwenye taaluma ya uhalifu kwamba ni mifumo ambayo mtu anajitengenezea.
Mtoto akizaliwa leo uweza akazaliwa leo ukasema huyu ni mwizi. Na hata mama anayemzaa hawezi kumzaa akawa anamnyonyesha huko anampiga, anamfanyia ukatili. Namnyonyesha kwa wema tu na nini na kila kitu, anambeba kila kitu mtoto yani mama anapambana naye mpaka anakuwa mtu mzima. Sasa kinachotokea kadri mwanadamu anavyokuwa, kuna mambo mawili yanatokea katika mwanadamu. Kuna kitu tunakiita moral instinct, yani ulivyozaliwa wewe, yani ile jinsi ulivyozaliwa kwa ajili ya kuwa mtu mwema. Lakini kwa sababu ya utundu wa mwanadamu kuna kitu tunakiita conscious intellect, yani kwamba kadri unavyozidi kuona mambo yanavyokuja mbele yako, ndivyo unavyozidi kusahau ile jinsi ulivyotengenezwa kule. Kwa hiyo jamii yoyote ile jamii inapokutengeneza haiwezi kutengeneza kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya uasi na nini. Uasi huo unakuja kutokana na wewe mwenyewe kadri unavyozidi kuona mambo na unavyozidi kuona, unavyozidi kuwekewa taratibu za kuwezeshwa. Kwa mfano kama waziri mkuu jana alikuwa anazungumza kuhusu kuweka sheria, kuirevise hiyo sheria, kufanya nini. Sheria ipo kwa ajili ya kutengeneza kitu kinaitwa control, yani kukushape, kuweka control kabisa. Na watengeneza na taasisi zile za utakuta PCCB, utakuta nini, mambo mengi. Lakini hizo taasisi za control, mwanadamu ni mjanja, tuseme ni mjanja, ni smart. Kutokana na ujanja huo, kila wakati anabuni mbinu za kukwepa hizo control. Unachotakiwa kumfanyia ni ile tunaita empowerment, yani kumwezesha kila wakati, kumpa training kila wakati, kila wakati, ili aweze kufikiri kiadili, yani I think ethically, aweze kuwa na ile tunaita ethical will, yani utashi wa kiadili, aweze kuwa na mihemko ya kiadili, aweze kuwa na mapenzi ya kiadili, yani apende kuwa mwadilifu.
Lakini kwa nini sasa hivi hali hii ipo? Enzi zenu nyinyi hali ilikuwaje kwenye utumishi wa umma?
Hali ilikuwa
Haya ambayo yanatokea yalikuwepo? Kwa maana kijana anamaliza kidato cha 4 anakabidhiwa sehemu muda fulani, tunamwona na gorofa na gari ya kifahari.
sasa wapigaji wamekuwa wengi, lakini kama ulivyouliza jamii yenyewe ndio kimsingi imeyakubali haya. Jamii yenyewe imeyakubali, yani tunawakubali. Kwa mfano mtu anaenda na ameajiriwa mahali fulani, anachukua ile wanaita siku hizo wanaita maokoto. You can imagine pesa inaitwa maokoto, yani ni vitu vya kuokota tu, vipo pale, hakuna kufanya kazi, unaokota tu. Mtu anaokota pesa yake, akienda kwenye labda sehemu yake ya kuabudu, okay, kama Wakristo labda sema madhabahu, wanamwambia leta 10% ya maokoto yako.
Mtu anachukua asilimia kama anachukua milioni 10, anachukua milioni 1, akishapeleka pale anaanza kuonyesha kwamba hii ni sawa. Na yule aliyepokea yale maokoto anaanza hata kumtia mikono na kumbariki kabisa. Mtu anachukua gari labda gari la milioni 200, mtu kijana mdogo tu wa TRA, hata mtu yeyote yule utata brungu lake gari milioni 200 analeta pale kwa mchungaji au inabarikiwa gari kabisa kanisani kabisa. Na familia yake, kama unavyojua familia yetu ni maskini. Mtu anatoka kwenye familia maskini kabisa, wewe unamrecruit, unapomrecruit pale anaanza kupambana kuondoa ule umaskini wa pale nyumbani. Na pale nyumbani wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote anao wanaanza kuonekana wamechangamka sasa. Kwa hiyo jamii yetu ile yenyewe inabariki haya mambo kutokana na hali yake, inabariki na inayatia mafuta kabisa, yanaonekana ni mambo safi kabisa, yani hakuna tatizo. Hata na wabunge juzi ulivyoona, hata walipochaguliwa kila mmoja alikuwa hata na nguo kabadilisha kabisa kuingia pale ikaonekana wamepiga dili yani la nguvu, kila mmoja anachangamka pale.
Na mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Mjadala Mkuu, na kwa siku ya leo ndani ya Mjadala Mkuu tunajadili mimi hapa na wageni wangu kuhusiana na maadili ya viongozi wa umma. Ninaye hapa Ronald Rwechungura, huyu ni mwadili, lakini ipo hapa Grayson Mgonja, huyu ni mchambuzi. Nami ni Athmani Mihulani Kusiu. Baki hapo mpaka tamati ya kipindi hiki kufahamu mengi zaidi yatakayojiri hapa katika Mjadala Mkuu. Mgonja, sheria tunazo nzuri za kusimamia viongozi wa umma na hata wale watumishi wa umma, kuna matamko yale wanayatoa, wana viapo vile kuhakikisha kwamba wanafuata maadili katika utumishi wao wa umma.
Naam.
Unadhani kuwa na sheria, tulimsikiza Waziri Mkuu anasema sheria zibadilishwe ili mradi na hawa nao watumishi wa umma waliokaa katika maeneo ambayo yana upigaji, labda kuna fedha inapita sana pale, wahusishwe kutoa matamko ya rasilimali zao wakati wanaajiriwa na madeni yao. Unadhani hii inaweza kawa mwarobaini?
Of course bado sijaona kama inaweza kuwa mwarobaini. Mwarobaini wa haya mambo ambayo yanaendelea ndani ya serikali kwa baadhi ya watumishi, kuwepo kuna restriction ngumu sana. Unajua kwenye sheria kuna loophole. Yaani kuna mtu anaweza kaangalia mapungufu ya sheria akayatumia hayo hayo kufanya mambo yake. Mfano, leo kuna baadhi ya watumishi wa umma hawaruhusiwi kushtakiwa mahakamani. Sawa sawa. Sasa kwa kitendo cha yeye kutokushtakiwa mahakamani, mahakama yoyote ya jamhuri inaweza kuwa ni nafasi ya yeye kufanya yoyote anayotaka, kwa sababu sheria inakuwa inamuelekeza, inasema akiwa anatenda mambo yake ya kiofisi with good faith, lakini sheria haijasema hiyo good faith ni, haijatafasiri hiyo nia njema ni ipi. Sasa kwenye nia njema hiyo watumishi wakiamua kutumia hiyo loophole, kwa hiyo wana accommodate rasilimali za serikali. Na mfano ametoa mfano mzee Rwechungura anasema unakuta kijana mdogo mathalan yuko TRA ananunua gari ya milioni 200. Ukija kwenye mfumo wa kawaida hizi TGST malipo ya serikali ya mishahara yanajulikana. Kwa haraka haraka kijana aliyeajiriwa miaka miwili mitatu kupata milioni 200 hata kwa mkopo, hata fedha yake inakuwa bado hairuhusu. Kwa hiyo kuna lingine namuunga mkono mzee Rwechungura kusema pia hata jamii imebariki haya ambayo tunayaona matunda ya ajira, hata kama haiyalingani na kile kipato ambacho serikali imekielekeza. Sasa nini mwarobaini? Sio zile amendment tu kwamba yafanyike marekebisho haya, yafanyike marekebisho haya haya, na wenyewe wale viapo vya kuweka mali na madeni na nini, bado sio solution, kwa sababu kuna baadhi ya watumishi ambao wamebanwa na hiyo sheria ya kuwasilisha mali, madeni na mengine yote ambayo yanawahusu.
Nilisoma zile ni njia nzuri sana,
Yes. Lakini bado hao hao ukifanya due diligence wana ukwasi wa kutosha.
na hata yeye mwenyewe Waziri Mkuu akasema wananchi wanajua.
Wana ukwasi, wana ukwasi,
Watanzania wanajua. Ingawa nyinyi inawezekana msijue, msifuatilie, lakini Watanzania wanajua kinachoendelea huko.
wana ukwasi wa kutosha, kwa sababu hawa watu hawaishi mbali na sisi, hawaishi mbinguni wala hawaishi visiwani peke yao. Unakuta majumba yanajengwa maeneo hayo hayo mnaokaa nyie. Kwa hiyo mnaanza kuulizana, bwana, hili jumba anajenga nani? Hili bwana la Mgonja. Mgonja. Huyu Mgonja huyu advocate huyu. Kwa hiyo unakuta ukipiga hesabu ya kipato cha Mgonja na ile jengo haviendani. Sasa turudi kwenye msingi kwamba ni mwarobaini gani uje kudhibiti haya? Ndio tunakuja kwenye yale kwamba ni nani ambaye atamfunga paka kengele. Nadhani mzee Chungula, hizo ni methali ambazo mlikuwa nazo nyie huko wahenga, kwamba nani atamfunga paka kengele, kwamba leo ni nani mwenye uthubutu wa kumuoneshea mtumishi mwenzake mkono kwamba unachokifanya hiki sio sahihi. Tumeona aliyekuwa waziri mkuu Kassim Majaliwa kipindi fulani alifanya ziara mikoa ya kanda ya magharibi, akakuta kuna kibanda cha mlinzi kimejengwa kwa milioni 11, kibanda cha mlinzi, yani ukipigia hesabu hata tofali 200 hazifiki. Sasa kile kinafanyika, kuna mkurugenzi pale, kinafanyika pale, kuna afisa utumishi yuko pale, kuna engineer manispaa yuko pale, lakini alikuja kuyaona waziri mkuu, prime minister aliyepita. Sasa unaweza ukaona kwamba kuna hii kitu ya nani atamfunga paka kengele, kwamba though kwamba tunarekebisha sheria, lakini tutoe mamlaka kwa watu ya kutamka with due diligence kwamba umekosea mzee Chungula, ni mahakamani.
Lakini nibaki hapo hapo. Kwa mujibu wa hii secretariat ya maadili ya viongozi wa umma, kama labda Mgonja mathalan tunakufahamu na tukaona tukaulizana huko hii nyumba ya nani, ya Mgonja, na tukaangalia huyu bwana labda yupo kwenye hadhi fulani na kaingia sasa hivi labda na miaka miwili mitatu, lakini mbona hii nyumba haiendani au mali hii haiendani na yeye, wananchi wanaweza kuchukua hatua gani?
Of course katika macho ya sheria bado wananchi hawajaweka katika misingi ya kuweza kuchukua hatua. Yaani
Kwenda secretariat kusema bwana hii ni mali.
kwenda hii miula afu secretariat hii pia nitaielezea in a good manner kwamba pia Watanzania asilimia kubwa hawajui kazi ya secretariat hii. I'm sure kwa sababu nimekuwa nikikutana na watu ambao wamenyanyaswa na watumishi wa umma, nikiwaelezea hiki kitu hawakijui kabisa. Naambia bwana, kuna hiki, instead wewe uende court, anzia huku, ninaona hili kosa lina fall katika maadili ya huyu kiongozi, nenda. Hiki kitu wamekuwa hawakielewi, na kwanza hata hawajui ofisi zake zilipo na namna ya kwenda, namna ya kufika, hata namna ya kutoa lamentation hawajui. Kwa hiyo
Nilipitia, lakini hii secretary inasema moja ya majukumu, ina haki ya kumwita mwananchi yeyote kwenda kutoa uthibitisho wa jambo la kimaadili, lakini wananchi hawafahamu.
ni kweli, by the way, sio wananchi tu, hata viongozi hao wao wa serikali wengine hawafahamu majukumu ya hii secretariat.
Ewa, na habari.
Mimi nimekuwa kwa sababu ni mdau wa sheria na ni mdau wa utatuzi wa migogoro, hii tume mimi nimeshawahi kufika, lakini hata ile population rate tu ya appearance ya watu wanakwenda kufanya kupeleka demand zao iko chini sana.
Ndio ina ofisi katika kanda, nilipitia wana kanda.
Ipo, lakini leo hata mzee Chungula anaweza, kwa sababu amekuwa ni mzee wa muda mrefu kwenye mifumo mpaka umri huu, anaweza akatupitisha kwenye presidency kama hiki kitu kinafahamika au hakifahamiki vizuri. Kwa upande wangu mimi ambao niko katika legal fraternity, kinafahamika kwa watu ambao wanajua, lakini kwa watu ambao hawajui hii jambo ni geni kwao. Na tumekuwa tuna umaarufu wa kesi kwenda huko. Nakumbuka mwaka fulani mwenyekiti wa ACT Wazalendo vijana nadhani alipeleka shauri pale.
Abdul Nondo alipeleka shauri pale.
Sasa since that day umesikia kuna shauri, kuna mtu mwingine kapeleka,
Na ndio kidogo likawa maarufu wakajua hapo
ndio kidogo likawa maarufu. Sasa tangu wakati umesikia kuna mtu kapeleka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni taasisi na iko chini ya ofisi ya rais hii.
Ndio.
Ni taasisi ambayo Imesahaulika na majukumu yake hayafahamiki. Eventually labda Mzee Rwechungura anaweza akatupitisha kidogo huko nyuma wao walikuwa wanaitreat vipi.
Sawa, nije kwako Mzee Rwechungura. Mimi nataka kabla tujakuja na hilo, mwarobaini ni nini sasa? Sababu Mgonja kasema licha mawazo ya kufanyia marekebisho sheria, sio kwamba haya maadili yawe ya viongozi wa umma tu, lakini katika kutoa matamko ya rasilimali na madeni iende mbali zaidi kwa wale watumishi wa umma ambao katika majukumu yao wanakutana na fedha hapa inapita pita sana, wanatakiwa nao wawasilishe sheria iwatambue na wawasilishe rasilimali na madeni. Kasema yeye hiyo sio mwarobaini wa kumaliza hili tatizo. Labda kwako Mzee Rwechungura, wewe unadhani suluhu ya hii changamoto ambayo ipo katika jamii na nchi tunafanyaje kama nchi?
Mwisho wa neno ethics kuna S mwishoni kule. S mwishoni, ile neno S ina maana tunaita public scrutiny. Public scrutiny. Yaani jamii yenyewe ipewe mamlaka kwa mujibu wa sheria wa scrutinize, kwa Kiswahili tusemeje, kuwa ndio wachunguzi. Ile secretariat ni watu wadogo, yani wachache sana, ile nguvu kazi iliyo pale wachache sana, sio sijui ni wangapi, lakini ni watu wachache sana kiasi kwamba kufanya uchunguzi wa kila, yani ile personality edit, yani lifestyle edit, auditing, yani kuaudit ile lifestyle za watu wanapojaza zile form, waweze ku audit lifestyle za watu na watoe conclusion, ni watu wachache sana. Kwa hiyo serikali labda ingeweza kusema kwamba labda sio iajiri watu wengi, lakini ndio kuongeza rushwa kwenyewe huko huko, kwa sababu unakutana na mtu mwenyewe mnakubaliana kwamba bwana, mimi hii nimejaza hivi, lakini imekuwa hivi, ghafla tena unakatiwa hela nyingine. Kwa hiyo hata na wenyewe wanaweza kuwa corrupted kirahisi tu kabisa, kwa sababu unakutana na watu wakubwa wenye pesa, au mtu mwenye pesa lazima ajitetee. Sasa jamii yenyewe kwa mujibu wa sheria ipewe kibali au iwe na access na hizo information zote. Mtu anapojaza ile fomu, ile fomu iende mpaka labda sisi Wakristo mpaka kwenye jumuiya.
Lakini si siri, ile si siri, si mali za kwangu mimi nawekaje sasa hizo taarifa zangu mimi?
Iondolewe usiri huo. Basi kwenye serikali usiende kufanya kazi kwenye serikali. Mbona watumishi wa benki, kwa mfano benki, ukienda benki pale, so watu wote wanashika hela pale benki, watumishi wa benki wote wanatoa, lakini kuna mtu anatoka na hela pale pale benki pale, si ndio? Wana nani hela, biashara ya hela, au hata benki kuu. Wewe ushaona mtu ana hela benki kuu pale, si kuna hela rundo marundo, anatoka na magunia pale? Hapana. Unaenda pale unahudumia watu, unatoa hela nini.
Hapa nchini tunayo sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Hilo nalo ni tatizo, sababu taarifa za mtu binafsi zinatakiwa zibaki kuwa siri.
Hilo ndio hivyo sasa.
Na ndio chanzo, hata kabla ya sheria hii nadhani mgonjwa utanisaidia, ndio chanzo cha yule mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT akakwama kwa aliyekuwa RC wa Dar es Salaam, Paul Makonda, alitaka mali ziweke wazi yafahamike.
Sasa hiyo sheria sasa ndio unaposema kwamba unaporekebisha sheria hii iendane na kurekebisha sheria zingine, sio sheria tu ya kutaja mali, kwa sababu inasimama kwenye msingi mmoja tu wa uadilifu, yani integrity.
Lakini sasa ni siri.
Lakini kuna misingi ya uwajibikaji, kuna misingi ya uwazi, kuna msingi wa impartiality au and fairness, kuna msingi wa kuheshimu sheria, kuna msingi wa professionalism, kuna msingi wa yani kuheshimu hadhi, yani ile haki za binadamu, ile human rights. Kuna msingi wa kutoegemea upande wowote ule, yani wa kisiasa. Lakini utakuta kwa mfano sasa hivi labda CCM ndio imeshinda kwenye uchaguzi, ndio? Lakini utakuta CCM imekaa hapo inasema sisi ndio tunaisimamia serikali. Sasa kama wanaisimamia serikali, ina maana serikali haiwezi kuwa impartial, haiwezi kumhudumia mtu mwingine wa chama kingine zaidi ya wewe unayesema unamsimamia. Ndio hivyo. Kwa hiyo utakuta kwamba hakuna impartiality katika ule unapotengeneza nani ya maadili, ile package nzima ya maadili. Matumizi sahihi ya mali ya umma haiko hivyo. Unakuta kwamba sasa hivi Watanzania wengi, viongozi wengi, utakuta kwamba kama ni gari, kwa mfano ananunuliwa gari la mkurugenzi tu, V8 engine, V8 gari kubwa ambalo labda milioni 200 300 huko. Bana ungenunua labda pick up hata ya milioni 100 na kitu.
Sasa anaenda kuwahudumia wananchi kwa sehemu nyingine za barabara hapitiki.
Hiyo sasa ni mambo ya luxury hayo. Sasa ndio tunayosema kwamba jamii yenyewe iseme huyu mkurugenzi wa hapa anahitaji gari ya aina gani, wenyewe ndio waseme. Huyu waziri kwenye wizara fulani anahitaji nini, wananchi wenyewe ndio waseme. Serikali yenyewe isiamue kutumia pesa za nani za umma kuweza kuwawekea mazingira ya ambayo jamii inaona kwamba ni kama kichefuchefu vile. Kwa hiyo mwarobaini mimi kwangu ni unabaki vile vile. Hatuwezi kukata tamaa. Sehemu zingine wamejaribu, wamefanikiwa kwa namna moja au nyingine, na sisi tunaweza kujipanga. Tukaanza, sio kuanza upya, lakini tukafika mahali tukajipanga kutengeneza hiki kitu vizuri. Lakini kimsingi public yenyewe, kwa sababu hao watu tunaozungumza hapa tunasema ni public servants au public administrators, hao watumishi wa umma au wahudumu wa umma, wawe ni kweli. Hata unaposema ni watumishi wa umma, sio kweli, ni wahudumu wa umma, wanatoa huduma kwa umma. Yaani kama ungekuwa kwa mfano na wahudumu wa baa kwa mfano, ukakuta kumbe wote wahudumu wa baa wale wanaita barmaid wote ni walevi, wanakunywa bia, wataweza kuwahudumia watu wanywa bia pale? Hiyo baa unaweza ukafunga wakati wowote, kwa sababu wahudumu wanapoanza wenyewe ndio wanaoanza kuwa wanywaji. Sasa hawezi kutoa hiyo huduma. Sasa kinachotakiwa sasa ni kuwezesha ile public yenyewe, public yani watu, jamii yenyewe, umma wenyewe, udhibiti wale watu. Na mtu akimdhibiti, wakimpigia kelele mpaka akamdhibiti, vyombo vya habari kamdhibiti, yani mbona watu hata shughuli za serikali watazikimbia, kuombaomba kazi za kwenda kufanya hujuma kwenye serikali watazikimbia wenyewe bila kuambiwa na mtu. Umma ukisimama, hizi shule kukaa vizuri.
Mgonja, tulimsikiliza Waziri Mkuu Dr.
Nani?
Mwigulu Nchemba alielezea pale namna gani baadhi ya viongozi ama wale ambao wanasimamia taasisi, michakato, wenye viti vya bodi wale katika manunuzi, katika zabuni zile, wanavyojipanga kutafuna fedha ya serikali. Akasema bajeti inavyoandaliwa, watu kuna mipango yao inaendelea hapo mpaka bajeti inapita kule bungeni, wanapiga makofi. Asema wenyewe watu wanaweza kaona waziri wanakupigia makofi, ukajua umefanya vizuri kwenye bajeti, kumbe watu mipango yao ulaji umekaa vizuri. Sasa kwa namna hiyo, inahitaji utaalamu sana kujua vitu kama hivyo, au kwa sababu yeye ni waziri wa fedha, alikuwa waziri wa fedha huko, anafahamu hayo, alipita huko
Na amepita sio tu waziri wa fedha, amepita katika wizara mbalimbali, ndani ameshakuwa naibu, kwa hiyo ana experience.
mbalimbali. Sawa sawa, ndo nazungumza sasa. Kwa namna hiyo sasa tunatokaje? Tuachane na sheria, mambo kama haya watu wanapiga, lakini kitaalamu sana, yani kwa macho ya kawaida hivi huwezi ukaona kama hapa hela inatafunwa. Na yeye ikasema kuna mianya hii, tunaizibaje hii mianya mbali na sheria? Sababu sheria kumesema watu wanatafuta tu njia, anataka hapa uchochoro huu nitapita hapa, huwezi kumkamata kwa mujibu wa sheria.
By the way, in my view nafikiri kwamba ninaunga hoja ya mzee wangu Lechungula kwamba of course haya mambo yarudishwe kwenye jamii yenyewe. Unajua leo hii tukitenganisha sheria na serikali, basi hiyo serikali haipo, hiyo serikali inakuwa ni mfu, kwamba hata hiyo loophole ambayo wanaipata, wanaitumia, wanapata fedha, bado ni weakness ya sheria. Sasa ukija kwenye falsafa ya sheria, baadhi ya Athens waliwahi kudescribe sheria kwamba there is no bad law, kwamba a bad law is the law since it is made by higher authority, kwamba hiyo sheria ambayo unayosemea wewe lakini imetengenezwa na mamlaka, na mamlaka hiyo ya kwa nchi yetu hapa, mamlaka ya kuunda sheria ni mamlaka gani? Yako kwenye bunge. Kwa hiyo tunaamini hata kama bunge limepitisha sheria mbovu, lakini through Athens katika studies hizi tunasoma kwamba sheria ni sheria hata kama ni mbaya, cha msingi hiyo imetengenezwa na higher authority. Sasa tukitenganisha sheria na serikali, manake tunakuwa hatuna serikali. Kwa hiyo kama anavyosema mzee wangu Lechungula kwamba sheria iwepo, lakini tufanye marekebisho ya kuipa jamii nguvu kuwawajibisha hawa watu.
Amesema, anarejea, amesema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wananchi wanajua. Though kama nyie hamjui, lakini wananchi, kwa sababu kuna mafundi ujenzi wanajenga hizo majumba hayo, kuna madereva malori wanaendesha malori yao, si wanakuja wanasema mtaani, si hao ndio wanalipa mishahara, wanajua bwana mimi nalipa mshahara mzee Luchungula. Kwa hiyo anasema Waziri Mkuu kwamba hata kama nyie hamjui, ila wananchi wanajua. Kwa hiyo kama anavyosema mzee Luchungula kwamba mamlaka ya kuwajibisha yakirudi kwa wananchi, hawa wananchi watawafanya hawa watumishi wa umma waione sheria kwamba sheria imebana kila kona, kwa sababu anakuwa na uwezo wa moja kwa moja wa kudili naye. Leo hii asema mzee Luchungula hapa kwamba ukiangalia hata bungeni wakati wanaenda kuwapa, kuna watu ni kama vile walikuwa kama ni bingwa wamepata. Sasa lakini kungekuwa kuna uwajibikaji wa moja kwa moja wa mwananchi, ule ubunge usingekuwa unagombaniwa vile, ule ubunge watu wasingekuwa wanafurahia mtu anaenda kununua suti ya kwenda kuapia bungeni. Yaani ingekuwa ni kawaida kama nilivyovaa suti na mzee Luchungula kwamba ndio maisha yetu ya kila siku ya kuvaa suti. Lakini Solonga amekuwa mbunge, anakwenda kutafuta suti ya kwenda kuapa. Lakini wananchi wakipewa mamlaka ya kumdhibiti, ya kumwajibisha, kile kiti ingekuwa kikimbiliwi. Leo hii ukisoma ile ibara ya 8 ya katiba yetu inasema kwamba mamlaka ya serikali yanatoka kwa wananchi. Sasa je, mwananchi ana huo wajibu wa kuwajibisha serikali moja kwa moja? Utakuta katikati kuna michakato. Leo hii kuna mtu anakosewa tuseme na mathalan na DC. DC ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya. Yes. Mheshimiwa DC anatoa amri kwa RPC wa wilaya, OCD anatoa kwa ile miji ambayo mfano kama Kinondoni ni RPC, maana yake anachukua oda kutoka kwa DC.
OCD.
Sasa just imagine umeingia katika mgogoro wa ardhi na Mheshimiwa DC, unatakiwa mgogoro huo uupeleke mahakamani. DC anatoa amri regardless ni lawful au unlawful. Sasa turudi kwenye uhalisia. Je, kwa mwananchi ambaye hajui civil rights zake, mwananchi ambaye hana uwezo wa kudefend rights zake against DC, hana uwajibikaji wa moja kwa moja, hakuna sheria inayomfanya moja kwa moja awajibike. Maana yake sasa, kama ana ugomvi na DC kuhusu ardhi, hiyo ardhi hataipata. Without forum ya kawaida ya mahakama, DC ameshatoa amri kwa RPC au kwa OCD. OCD amekuweka ndani, huna uwezo wa kuweka advocate. Ndugu zako wanaogopa, ana ugomvi na DC. Ndio msingi wa kauli ya Mzee Luchungula kwamba kukiwepo na uwajibikaji wa moja kwa moja kutoka kwa mwananchi, hawa watumishi wa umma watakaa sawa. Lakini leo hii kwa sababu mwananchi hana uwezo wa kumwajibisha, hana uwezo wa kufanya hiki, kwa hiyo imetengenezwa loophole kwamba leo kuna sehemu zingine ukienda kumuona DC ni changamoto, lakini DC ni mtumishi wa umma, anatakiwa wafate watu. Nimekuwa na experience vitu kwa sababu niko field. Wakati mwingine kuna kesi inaweza kaja kwangu kusema hii kesi ni ya kiutawala, twende ofisi ya DC. Almost unaenda wiki mzima DC hayupo ofisini, na akija nakwambia leo sina appointment na mtu. Lakini je, tungekuwa tuna uwajibishaji wa moja kwa moja, huyu DC angewaogopa wananchi na angewaheshimu kwamba nisipowajibika hawa wananchi wata. Lakini leo anaweza akaongea anavyotaka.
Lakini kuna mamlaka ambayo inamsimamia, maana kuna vyombo vingine vinasimama hapa juu yake kuhakikisha kwamba yeye anatekeleza ama hawa watumishi wanatekeleza majukumu yao.
By the way, hiyo protocol ipo, hiyo protocol ipo, lakini turudi
Ipo. Na sasa hivi na hata juzi tu kati hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema ataanzisha mfumo wakati ule anaomba kura, alisema ataanzisha mfumo kuhakikisha kwamba viongozi hawa ndani ya siku 100 kwamba ametatua kero ngapi, mfano mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri.
ndani ya siku 100 sasa. Sawa, right, Liula. Sasa turudi tujuzi tu, waziri mkuu ameenda kumshughulikia mtu daktari aliyemfanyia unyama mwananchi mmoja aliyekuwa anatafuta huduma kwenye hospitali. Can you imagine kwamba ile hospitali na mganga mkuu, Sawa? Hospitali ina mkurugenzi, hospitali ina DC, ambayo hao wote ni viongozi wa juu kwenye ile mamlaka. Lakini anakuja waziri mkuu anakuja kusema kwamba naomba kwanza leo huyu daktari asimamishwe kazi na apelekwe kwenye vyombo vya sheria. Sasa unaweza ukaangalia kwamba hiyo ni weakness, kwamba wananchi hawana mamlaka ya kumwajibisha moja kwa moja huyu.
Ukaangalia kwamba hiyo ni weakness, kwamba wananchi hawana mamlaka ya kumwajibisha moja kwa moja huyu mtu.
Sawa, nije kwako Mzee Rwechungura. Wafanyeje? Maana anayetufuatilia hapa anaweza akajiuliza, tufanyeje sasa hapa sisi wananchi? Mawazo yako yapoje Mzee Rwechungura? Wafanyeje? Nataka kuwajibisha hao viongozi wa umma, watumishi wa umma ambao wanakiuka maadili.
Wananchi, yani unaposema mwananchi, ile public sheria inapotengeneza sheria itengeneze sheria kwamba wananchi watajiorganize kwenye sheria hiyo. Yaani kuna kikundi kitajiorganize kwenye sheria hiyo. Sasa hivi kwenye Tanzania hii utakuta kwamba tuseme civil society ni kama imekufa, civil society. Kwa sababu civil society ndio ilikuwa ndio yenye nguvu ya kusema, kwa sababu civil society ilikuwa ni watu ambao watu wenye knowledge kubwa, watu wenye uelewa mkubwa. Lakini sasa katika Tanzania utakuta civic space imebinywa kiasi kwamba watu wametupwa huko mbali sana. Hizi NGOs hata ukiziangalia hakuna NGO inayoweza kusimama kuzungumza na mtu. Lakini kila jamii au kila mtaa, kwa mfano kuna serikali za mitaa sasa hivi, kila mtaa fulani una mwenyekiti wake, lakini kila mtaa ukawajibika kutengeneza civil society, kila mtaa ambao ina watu hata wastaafu, watu ambao ni professional, yani ni watu ambao wanapenda kuona maadili yanafanyika katika jamii. Kila mtaa ukaunda ni aina fulani kama NGO, lakini ni inaundwa kwa mujibu wa sheria ya kusimamia pale masuala ya pale ya maadili ya pale, na wote wakawa wanaungana pamoja, lakini wote wakiwa huru. Sio kwamba wawepo mtu juu yeye ndio mkubwa wa NGOs, mkileta fujo anawafuta huko. Yaani muwe na uwezo wa kuwa huru kabisa, hata nani hakuna mtu, hata waziri hata nani hawagusi, isipokuwa mna nguvu kubwa kiasi kwamba mkimsamoni hata waziri, mkimsamoni waziri kama anaishi kwa mtaa wenu au hata kama anaishi wapi, anakuja dakika hiyo hiyo, anyoa simu, ehe, sisi ni organization ya mtaa fulani tunakuhitaji hapa.
Sitakuwa fujo sasa hiyo.
Sio fujo. Ni watu ambao wako organized.
Maana Waziri aitwe na kamati tu ya mtaa.
Kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu waziri ni ofisi.
Waziri ni ofisi, RC, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya anaitwa na kamati ya mtaa.
waziri mkuu wa mkoa ni ofisi, Ndio.
Mzee Rwechungura na wenzako, njoo hapa.
Ndio. Pale waziri sio lazima waziri unamuona labda tuseme waziri mkuu kama Mwigulu Nchemba, hapana. Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba hiyo ni taasisi ina watu,
mkuu, waziri tu wa kawaida au mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa,
ana watu wako pale chini yake anaowasimamia. Ndio maana tunasema hapo kuna viongozi wa umma, kuna na watumishi wa umma au wahudumu wa umma. Kiongozi wa umma anawaongoza watumishi wa umma. Lakini sasa utakuta ni kinyume kwamba kiongozi wa umma, waziri kwa mfano, waziri anaona anawaongoza wananchi. Sio kweli. Huyo waziri, wewe ni waziri katika wizara yako, unahudumu kwenye wizara yako, unawahudumia wale, unasimama kama mfano mzuri wa kimaadili katika kiwango cha juu kwa ili wale wakufuate wanaohudumia wananchi. Kwa hiyo unapompigia simu waziri kwamba waziri, tunakuhitaji hapa, kuna mgogoro wa ardhi, yeye pale pale anaagiza kamishna wa ardhi yuko pale, kuna anayehusika pale, kuna wanaohusika na kitengo hicho, kuna wanaohusika na eneo hilo, kuna hivyo mpaka hiyo simu inapopigwa kwa waziri, moja kwa moja waziri ana delegate pale pale, ta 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 ta, unakuta kumbe ambaye anashughulika kitengo hicho tena yupo hapo hapo, lakini amri inatoka kwa waziri, anakuja kwenye kamati hiyo ya kusimamia mambo ya maadili kwenye mtaa ule. Maadili yamevunjwa pale pale, watu mnasimamia ambao mko organized kwa mujibu wa sheria, kwamba hamwezi kufanya kazi nje ya sheria kama alivyosema mwanasheria hapa. Mkifanya kazi nje ya sheria, sasa serikali hapo ni kama haipo, Kwa hiyo inakuwa fujo.
inakuwa fujo.
Lakini watu wakiundwa kwa mujibu wa sheria, vile vitu vikawepo, mbona mambo yanakwenda?
Mgonja, Chungura umemwelewa hapo kwanza.
Umeelewa?
Lakini kuna jambo ambalo mimi nalifikiria kama hofu nakuwa nayo katika hawa wananchi ambao wanajua mengi, hata waziri mkuu alizungumza na Daktari Mwigulu Nchemba, wananchi wanajua mengi, lakini mimi swali langu katika hayo wanayojua mengi yanaweza kawa ni sahihi wanayoyajua wananchi, kwa sababu katika jamii huko ndio tunasikia umeona nyumba hii ya Mgonja, gari lile la Mgonja, si duka lile la Mgonja, mpaka Mgonja wewe vipi? Yaani vyote kweli itabiriki. Lakini Mgonja mwenyewe akamwambia mimi sina, sio vya kwangu, wananiongopea ama tu nabebeshwa, sio cha kwangu. Tatu tumesikia baadhi ya viongozi jamii unasema tu, lakini mimi similiki hivyo, hivyo vitu si vya kwangu. Muone hapa kama kutakuwa na fujo hapa.
Of course Lord Denning anaelezea katika falsafa ya code, anasema everything must have code. Kwa ile doctrine ya codification Lord Denning alielezea kinachokuja kwamba kwa nini Mgonja asemwe kila jumba ni la kwake. Ndio hiyo tunakuja kwenye codification kwamba why Mgonja. Sasa kwenye why Mgonja tunafanya due diligence. Mzee Chungula anaijua hiyo. Tukifanya due diligence tunajua sasa kwamba ni kweli anamiliki au si kweli. Yaani yale mawazo wananchi dhoni ya uongo au ni ya kweli yasipuuzwe, yachukuliwe kwamba haya magari yote haya ni ya Mgonja. Ukipita, bwana hii gorofa la Mgonja, bwana Mgonja, why Mgonja, why not Luchungula? Sasa tuchukue, tunasema hearsay is not an evidence, lakini ikiwa na supportive evidence ni evidence. Tuchukue hiyo hearsay tuifanyie due diligence, tudetermine kwamba either kweli Mgonja ni vya kwake au sio. Kwa hiyo sio kila taarifa ya wananchi ni ya kupuuzwa. Ndio maana ukienda kwenye medani ya kijasusi, kila taarifa kwao, kila taarifa ni muhimu, iwe ya uongo iwe ya ukweli. Ndio maana wakisema fulani ni jambazi, sio mwizi, ni jambazi, ni notion kwa watu wa idara ya ujasusi, ni lazima waingize miguu kwamba hii notion ya huyu bwana Mgonja ni sahihi au sio sahihi, na kama ni sahihi au kama si sahihi, kwa nini watu wamzanie? Sawa sawa. Sasa tukiwa na hiyo formality ya kutengeneza hiyo mifumo haya ya wananchi, aidha ni uongo au ni kweli, yatatusaidia kufikia kwenye destination. Kwa hiyo anachokisema mzee wangu Luchungula kwenye zile ethics kwamba mtu anakuwa mnatengeneza kwa mujibu wa sheria, anapigiwa simu waziri, njoo Jogoo, njoo sijui Salasala, njoo sijui Mwananyamala B, njoo sijui Fukayose. Msingi wake ni kwamba sio kushusha mamlaka ya waziri, no, ni kutengeneza efficiency na accountability, kwamba kumbe waziri anapigiwa simu ni taasisi, sio mtu mmoja. Kwa sasa ana delegate kwamba katika halmashauri au manispaa ya Ubungo au ya Kinondoni kuna kamishna wa ardhi wa wilaya, sawa sawa, kuna department ya ardhi, nendeni Salasala mkashughulike na tatizo fulani, nendeni Mabwepande mkashughulike na watu ambao watu wako pale wanajua soso ya ile ule mgogoro. Sio mnakuja na magari tu ya serikali yamejaa pale makubwa mengi, mnatisha watu, alafu mkimaliza mnaondoka, hakuna mlichokisovu. Kwa sababu ndio kinachofanyika sasa hivi. Watakuja na magari watawatisha tisha pale nini na nini, baadaye wanaondoka, lakini mgogoro unabakia pale pale. Ndio maana ukiangalia usajili wa kesi za ardhi kila siku population inaongezeka, kwa sababu hakuna watu wa kusovu. Kwa hiyo kukiwepo na hizi civil society anazosema mzee wangu, zikapewa mamlaka ya kisheria, kuna migogoro miula ya mpaka, yani kanjia tu hivi, hawa wazee wanamaliza kitu kama kile.
Faster tu.
Kile kitu hakiwezi kufika mahakamani, kwa sababu mtu akishindwa baraza la kata anaenda baraza la wilaya, akishindwa kwenda mahakama kuu.
Ukiangalia cause of action ni kakisehemu kakupita tu, kana kwenda kujaza kesi mahakamani. Kwa hiyo kukiwepo na hizi civil society, wazee wetu wapo, wakina Rwechungura wastaafu na wazee mbalimbali wenye knowledge wana sort out. Yaani kuna vitu vingine ni vidogo ambavyo havitakiwi kufika mahakamani. Mfano, tuje kwenye issue za ndoa. Mtu ana miaka 65, mkewe ana miaka 60, wanakwenda kutafuta divorce. Wazee kama hawa wakitengenezewa civil society nzuri, issue kama ile wanaimaliza wenyewe. Yaani mmekaa miaka 30 kwenye ndoa, mnataka muachane mkiwa na miaka 60, 65, katika category ipi? Kwa hiyo kukiwa kuna strong civil society huku chini, atapigiwa waziri wa maendeleo ya jamii.
Ndio
Waziri ana department zake huku chini wilayani mpaka kata, kuna wale maafisa maendeleo ya jamii. Nendeni kwenye civil society namba fulani iliyosajiliwa kwa mujibu, ikiongozwa na Rwechungura na wenzake, kuna mgogoro 1 2 3, nataka ripoti ndani ya wiki hizi.
wa sheria.
Kesi ndogo ndogo hizi zitakuwepo.
Sawa, tunaelekea ukingoni. Rwechungura mzee, mimi nataka unisaidie. Huoni kwamba sasa hivi labda kuna shida ya uzalendo kwa baadhi ya watumishi wa umma? Mtu anakosa uzalendo, haumii na kile anachokifanya, anaona yeye anaweka maslahi yake binafsi mbele na sio ya taifa. Huoni kwamba hili labda ni tatizo?
Ni tatizo kubwa, tatizo kubwa kabisa. Na well, unaweza ukamtafuta mchawi, lakini mchawi ni kama tulivyosema hapa, ni society yenyewe. Tunavyo society yenyewe tulivyojipanga kwa ajili ya kupambana na haya, au serikali ilivyotuandaa na kutuachia mamlaka, yani sio kutuachia mamlaka, kukubali mamlaka yetu ya kufanya mambo. Watu uzalendo unakosa pale ambapo uelewa. Jana waziri mkuu alikuwa anasema neno watu wanajua. Watu wanaweza wakawa wanajua, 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 lakini wanaelewa. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kujua na kuelewa. Kuelewa kuna hitaji unyenyekevu. Tunasema understand, to stand under. Kunyenyekea, kuwa mnyenyekevu na kwenda chini kabisa na kuona katika ile hali yenyewe kwamba kweli mimi kwenye mtaa huu watu wote wana vijumba vya chini kabisa. Wewe kwa sababu umeenda TRA umejenga ghorofa nani tatu, wote unaangalia kwa chini.
Lakini sio tatizo, si. Kuna tatizo.
Sio tatizo. Ni tatizo. Tatizo ni kubwa, ndio kukosa uzalendo huo.
Uzalendo huo. Kwa hiyo mimi nijenge nyumba ya chini.
Kwa sababu uangalie na mazingira. Kwa nini utanue ufanye matanuzi? Kwa nini kinachofanya ufanye matanuzi ni nini? Wewe unaweza ukaishi kwenye ghorofa hizo? Unapofika miaka 60 kama uliofika sasa hivi, hata kwenye ghorofa huwezi kupanda. Kwa hiyo hata ukifika umri fulani huku kwenye maghorofa kule utakuwa unakaa popo tu. Kwa hiyo lazima uwe considerate. Yaani kuwa mzalendo maana yake ni kwamba uangalie wewe kwamba wewe source yako. What's your, wewe ujione kwamba wewe ni rasilimali, ni resource, lakini kuna source yako. Source yako ni kwenye jamii ile. Kwani uanze kufika mahali fulani ile jamii unanyanyasa kutokana na uwezo wako.
Sawa, tunaelekea ukingoni. Na hilo la mwisho la kufungia mjadala wetu kwa siku ya leo.
La kufungia mjadala ni kwamba ni mimi hilo hilo kwamba public scrutiny ifanyike kwa mujibu wa sheria. Public scrutiny nani ile ambayo waziri mkuu alikuwa anazungumza Scorpion ya South Africa. Nge walikuwa na kikundi kinaitwa Nge. Scorpion South Africa. Iende kwenye jamii yenyewe. Wasifanye ile nini ile secretariat ya viongozi iwe ndio Scorpion ya kuwafuatilia wale ambao wakufuatilia na wao kwa wao, hapana. Kwa sababu ile secretariat hata kwa mujibu wa sheria anasema hata rais akikosea, akivunja sheria ya ethics secretariat inaweza kumwadhibu. Sasa unaweza kumwadhibu rais wewe? Lakini rais akiadhibiwa na ule mtaa wake pale anapozaliwa pale, wazazi wako wamekaa pale, baba mama wajomba wako pale, wamekaa hapa, wamesema kwamba huyu ni rais, lakini hapa amekosea, wakamuita pale kwenye kikao, unafikiri anaweza kufurukuta? Hawezi kufurukuta. Kwa hiyo ile public yenyewe, jamii unayoihudumia ipewe mamlaka makubwa kuliko mtu yeyote yule, kuliko kiongozi yeyote yule, kuliko mtumishi yeyote wa umma, kwamba unaweza ukaitwa kwenye mtaa Ukisha kusamoni unaanza hakikisha kwamba utafuata yale ambayo mtaa umekutuma kwenda kufanya.
Tunaelekea ukingoni na mambo mawili. La kwanza nataka nifahamu kwamba tunatokaje hapa, ingawa kuna fikra mbalimbali ikiwemo ya Mzee Rwechungura hapa kuanzisha hayo mamlaka ya kimitaa yakiwa na nguvu ya kisheria kushughulika na matatizo ya kimaadili ya maeneo husika na viongozi ambao wanaishi maeneo husika. Lakini hao watumishi wa umma hawa, tulimsikia waziri mkuu alikiri hata kuna baadhi wengine wanapambana kwenda taasisi fulani kwa sababu zile taasisi labda kuna hela inapita pale tofauti na sehemu zingine. Tutatoka kwa namna hii.
Of course kutoka tutatoka kama ambavyo katiba inaelekeza, mamlaka ya serikali kutoka kwa wananchi. Basi serikali isiwaache wananchi. Unajua kuna muda serikali isikae kama yenyewe kudecide hiki ende hiki, ishirikishe wananchi kudecide. Wapo wastaafu wazuri akina Mzee Rwechungura, wapo wengi Tanzania hii wamestaafu katika maeneo yao. Wafanye mambo haya yawe jumuishi, kama ambavyo kwenye Wizara ya Elimu tumeona kuna elimu jumuishi, wameinclude makundi yote, disabled, makundi yote yamekuwa katika sehemu moja. Sasa serikali mfano kama hii tume ya maadili, sekretariati ya maadili, naamini hii ukiichukua leo ukaipeleka kwa Mzee Rwechungura mtaani kwake, inawezekana wakaijua wao wazee 10 au wazee 20 ambao wamefanikiwa pia kupekua pekua vitabu. Tuchukulie wale wazee ambao hawajafikia katika level hizo, ambao shughuli zao ni za kawaida, mafundi hawa, mafundi ujenzi, na wamezeeka. Hii sekretariati wataifahamu. Lakini ukiwasogezea, kwa sababu ni sehemu ya wazee wa mtaa, wataifahamu. Unakuwa umeshirikisha jamii. Lakini pia hata kama tuna weakness, kuna mapungufu katika sheria, basi kwa kuanzia hii secretariat itoe elimu kwa jamii namna gani inafikiwa. Kuna jamii haijui namna ya kuwafikia na ni makosa gani ambayo unaweza kwenda kumlalamikia kiongozi wa umma, watu hawafahamu. Na ipo chini ya ofisi ya rais, ofisi kubwa sana. Waingie nao wawajibike. Wakati tunatafuta namna gani ya kwenda kwa hiki tulicho nacho, tukitendee kazi, secretariat iende kupitia mass media, kupitia vyanzo mbalimbali, kupitia wataalamu na wajuzi walionao, wa spread elimu, majukumu ya secretariat, namna inavyofanya kazi na namna inavyochukua maamuzi, na waende kwa mifano, kwa sababu tuna presidency ambazo ziliwahi kufunguliwa zile za kisiasa, kama ile wakati wa Abdul Nondo alipomfungulia RC wakati wa Dar es Salaam, kwamba kwa nini ilifeli, sifa gani zilikosa, ili watu waelewe kwamba pia sifa ya kupeleka ile claim yako kwenye hizi secretariat zipoje. Watu wakifahamu angalau wanaweza wakapata mwamko wa kusogea hapo.
Basi mimi nikushukuru sana Grayson Mgonja kwa kuhitimisha hivyo.
Asante sana. Asante sana.
Mzee Rwechungura, asante sana. Naam, mtazamaji wa Star TV, mpaka kufika hapa mjadala mkuu kwa siku ya leo pazia lake linafungwa namna hiyo. Nilikuwa hapa na Roman Rwechungura, huyu ni mwadili lakini kwa maana ni mtaalamu wa masuala ya maadili na alikuwa hapa ametusaidia vema sana na ameshauri hapa kwamba ili tuweze kufanya vizuri katika eneo hilo la maadili, wananchi wapewe mamlaka ya kisheria kusimamia masuala hayo, kwa sababu wao ndio wanaishi huko na wanayaona hayo. Lakini pia alikuwepo hapa Grayson Mgonja, mchambuzi huyu na kitaaluma ni wakili, kwa hiyo naye katika eneo la siasa, katika eneo la sheria ametusaidia vyema. Amesema kwamba unaweza kuwa na sheria lakini kama wananchi hawashirikishwi itakuwa bado hatuwezi kufanya vizuri. Mimi ni Athumani Mihula kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia wewe hapa ulipo, tunasema asante sana na nikusihi uendelee kufuatilia Mjadala mkuu. Kwa heri, uwe na siku njema, endelea kutazama Star TV.